Rafiki, ni fursa nyingine tena njema ambayo tumeipata kuweza kusikiliza neno la Mungu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, kipindi hewani Neema na Kweli, na tunatembea na ujumbe wetu unaosema kwamba kama wewe umezaliwa mara ya pili, basi huna hiari ya kuacha kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama umezaliwa mara ya pili, ni lazima uwe mwanafunzi wa Kristo. Na ujumbe huu tunaupata chini ya somo linalosema mwanafunzi wa Kristo, na tumekuwa tuna kipindi kizuri kabisa. Hii ni awamu yetu ya 4 ama wiki yetu ya 4 katika kipindi hichi. Kwa hiyo kama ukupata fursa ya kusikiliza hayo mengine yaliyozungumzwa katika wiki ya kwanza, ya pili na ya tatu, ningekushauri ufanye namna hiyo. Zingatia tu kwamba mafundisho haya lengo lake ni kujenga imani yako wewe ili uweze kufika mahali ukue na ufike katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tulishaangalia mwanafunzi. Mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi ni mtu yeyote anayekubaliana na mafundisho na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na kwetu sisi wa Kristo, mtu maarufu ni Yesu Kristo peke yake. Hivyo mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayesaidia, anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na somo lililopita nilikuwa nimeanza kuchambua mambo kadhaa, lakini nitarejea kidogo tu ili tuweze kuendelea mbele. Nilikwambia kwamba Biblia inaonyesha wazi kabisa kule Antiokia, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26, kwamba katika kanisa wanafunzi kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo, na Mkristo ndiye anayetengeneza kanisa. Nikakwambia kwamba kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, na huyu mtu amebatizwa kwa Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya huu mwili wa Kristo. Nikakwambia mwili wa Kristo ndio kanisa, kanisa ndio mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ndio kanisa. Na nikakwambia pia kwamba kanisa ni mkusanyiko wa wanafunzi wa Kristo. Kanisa ni mkusanyiko wa wanafunzi wa Kristo. Na nikawa nimeanza kueleza kwamba makanisa mengi ama mkusanyiko mingi inayojiita kanisa kiukweli kabisa sio kanisa, kwa sababu hawakutaniki kwa lengo la kukua na kumfanania Kristo. Hawakutaniki kwa lengo la kukua na kumfanania Kristo. Nikakupeleka kwenye Warumi 8:29 hadi 30. Twende tukasome pale. Warumi mlango wa 8 mstari wa 29 hadi 30. Anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Anasema, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Sasa nikakwambia kwamba Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ama tangu asili alituchagua, alikuchagua wewe, akanichagua mimi ili tumfananie Yesu Kristo. Na katika harakati hizo basi akatuhesabia haki na akatutukuza. Haki nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Ama kwa maneno mengine, haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Mungu alituita. Lengo la Mungu ni mimi na wewe tumfananie Yesu Kristo. Na kiukweli kabisa mimi na wewe baada ya kuzaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba hicho ambacho Mungu alikuwa amekusudia cha sisi kumfanania Yesu Kristo, tulipozaliwa mara ya pili tulizaliwa tumefanana na Kristo. Tulizaliwa tumefanana na Kristo. Maana yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alishaamua iwe hivyo. Tuko sawa sawa rafiki? Nikakupeleka kwenye Waefeso mlango wa 4, tukaona kwamba yes, inawezekana, yes, nimezaliwa mara ya pili, lakini kufikiri kwangu bado hakumfanani Kristo, kuzungumza kwangu bado hakumfanani Kristo, kuenenda kwangu bado hakumfanani Kristo. Tukaona kwamba Mungu akatoa watu katika viongozi ama watendakazi katika mwili wa Kristo, katika kanisa, kwa ajili ya kumsaidia huyu mtakatifu. Kwa hiyo twende kwenye Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4 na tuanze mstari wa 11. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Sawa? Anasema hata kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Sasa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, na baada ya kumwamini Yesu Kristo ametengwa na Mungu dini kwa ajili ya Mungu. Kwa ni mtu unaposema mtakatifu ni mtu ambaye ametakaswa, na utakaso tunaupata kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kuwakamilisha, to perfect, kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Nilikwambia hivi kwamba mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili hatuna tofauti na mtoto aliyezaliwa hapa duniani. Kwamba mtoto anapozaliwa huwa anaangaliwa kama amekamilika, kama ana viungo vyote. Je, ana vidole vya miguu na vya mikono viko sawasawa, ana macho mawili, ana pua inapitisha hewa, ana mdomo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wakikuta kwamba viungo vyote viko sawa, wanasema huyu mtoto yuko complete, amekamilika. Lakini tunafahamu kuna vitu ambavyo vitaenda ataanza kuvitumia huyu mtoto kwa kadiri anavyopata ufahamu na kwa kadiri anavyokuwa. Kwa hiyo matumizi ya vitu fulani fulani yataanza ama yatakuwa yakiongezeka kutegemeana na mtoto kupata ufahamu wa matumizi ya kile kitu na huyu mtoto kukua. Tuko sawa? Sasa kwa mantiki hiyo basi anasema amechukua mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji na walimu, kazi yao ni kusaidia mtakatifu awe kamili. Si mtume ama nabii ama mchungaji ama ambaye ni mwalimu ama mwinjilisti, kazi yake ni mtumishi wa mtakatifu. Si kuna watu wanakimbilia kujipa vyeo, wanakimbilia mimi ni mtume na nabii, na suti yake ya hiyo hiyo, si ndio? Lakini anasahau, anadhania kwamba ukiwa mtume na nabii, kuwa mtume na nabii inakufanya uwe mtumishi. Haikufanyi kwamba uwe bwanyenye ukalie watu juu. Unapokuwa mtume na nabii ama unapokuwa mwinjilisti ama unapokuwa mchungaji au mwalimu, maana yake ni kwamba umejitoa kuwatumikia wengine, umejitoa kuhakikisha kwamba unawasaidia hawa watu ili Kristo aliyoko ndani mwao aweze kudhihirika katika kufikiri kwao, katika kuzungumza kwao na katika kutenda kwao. Sasa tunaendelea, anasema hivi. Kwa hiyo anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Na huduma hii ni huduma gani? Ukisoma Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 18 hadi wa 19, anazungumzia huduma ya upatanisho, huduma ya upatanisho. Sasa kwa lugha nyepesi anasema hata na kwa lugha nyepesi anasema hivi anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa lugha nyepesi anasema hivi, kazi ya kuzaa kondoo ni ya kondoo, sio ya mchungaji. Anayetakiwa kuzaa kondoo ama kuzalisha watakatifu wengine ni mtakatifu, sio mchungaji, sio mwinjilisti, sio mtume, sio nabii. Kazi ya mtume, kazi ya nabii, kazi ya mwinjilisti, kazi ya mchungaji ambaye ni mwalimu ni kumfundisha huyu mtakatifu, ni kumjengea uwezo kiufahamu huyu mtakatifu ili aweze kufanya kazi yake sawasawa, ili watakatifu wengine waendelee kuzaliwa ndani ya kanisa, ili kanisa liweze kukua. Na nimeona makosa yanafanyika sana sehemu nyingi kwamba watu wanadhania kwamba kazi ya kusababisha kanisa likue, kanisa liongezeke ni ya mchungaji, hiyo kazi ni ya mtume na nabii, hiyo kazi ni ya mwinjilisti. No, no, no. Hiyo kazi sio hivyo. Kazi ni ya mtakatifu. Wajibu wa mtume, wajibu wa nabii, wajibu wa mwinjilisti, wajibu wa mchungaji ambaye ni mwalimu ni kumjengea uwezo wa kufikiri huyu, wa kiufahamu huyu mtakatifu, ili huyu mtakatifu ndo aende akafanya huduma ya upatanisho, ministry of reconciliation. Aende akawafuata watu walio katika giza awalete katika nuru. Aende akawafikie watu ambao chini ya himaya ya ibilisi awalete katika himaya ya Mungu ama himaya ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ili nini? Kwa hiyo anasema anataka wewe ukue, anataka mimi nikue, nifike mahali nifikiri kama Kristo, nizungumze kama Kristo na niweze kutenda kama Kristo. Kwa maana wengine anasema niwe nimefikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Si sasa na huko nyuma nimekuwa nikisema kwamba kama wewe ni mtumishi, okay, niseme hivi, mtumishi ambaye hana ufahamu, mtumishi ambaye hafikiri kama Kristo, mtumishi ambaye hazungumzi kama Kristo na kutenda kama Kristo, mtumishi ambaye hana maarifa, hana ufahamu wa kile ambacho Mungu amemuitia, kwamba ameitwa kufanana na Yesu Kristo, kwa kuwa anakosa hayo maarifa na huo ufahamu, ataedha kuangukia kwenye makundi kati ya haya makundi mawili. Ama atakuwa ombaomba matonya, ama atakuwa tapeli. Na haya matatizo tunayaona siku hizi, tuna watumishi wa kila aina, wa kila style. Na ukiangalia wanavyoenenda wengi, either ni ombaomba. Wewe umepewa mtu anakuambia, Bwana ameniambia nikahubiri injili Tabora. Okay. Hongera mtumishi. Oh, ulikuwa naomba unisaidie nauli ya kwenda. Si umwambie Bwana aliyekupa. Ni wazo tu. Unanielewa? Na wengine hata hawaendi basi. Kwa hiyo wamekuwa na wengine nilikuwa naambiwa kitu jana, very interesting. Mtumishi ameenda kwenye mgonjwa Muhimbili, wakaombea mgonjwa pale, wameng'oa, wamepiga, wamekatakata, wamepandikiza, wamevuruga, wamesambaratisha. Alafu baada ya kumaliza akasubiria wakina baba wote wametoka nje. Kwa hiyo pale kwenye chumba wamebakia wakina mama. Wakasema wangapi hapa wanaenenda katika upendo? Weka mikono juu. Of course kwa kuwa wewe ni Mkristo hutaki kuonekana kwamba unaenda katika upendo, kwa hiyo inabidi uweke mkono juu. Akasema okay, inabidi mnipe nauli ili kesho niweze kurudi. Kwa hiyo toeni hela. Sasa huo ni utapeli wa mchana. Kwa hiyo mgonjwa aliyekuwa anaumwa ikabidi aingie kwenye kipochi chake atoe 10,000 ampatie huyu mbaba. Shame, aibu kabisa yani. Yaani wewe umeenda kwa mgonjwa, badala umpelekee mshiko, wewe ndio unaenda kuchukua mshiko kutoka kwake. Na yote ni kwa sababu ya kutokuelewa kile ambacho Yesu Kristo amemuitia huyu mtu. Na ukikuta watumishi wa namna hii wanahubiri mafundisho yao yamejikita katika Agano la Kale. Sasa huwezi ukatumia Agano la Kale kumkamilisha mtakatifu wa Agano Jipya. Why? Kwa sababu katika Agano la Kale hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa amezaliwa mara ya pili. Ndio maana huwezi, lazima uwe umeanzia kwenye mafundisho ya Agano Jipya kwanza, mtu akawa amepata nuru, akawa amepata ufahamu, ndipo atakapotoka na kwenda kwenye Agano la Kale ana uwezo wa kupima na kuchuja, akachukua vile vitu ambavyo vinakubaliana na maisha ya Agano Jipya. Ndio maana Bwana Yesu alisema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Kwa hiyo huwezi ukamchukua mtu aliyezaliwa mara ya pili ukamlelea na kumkuza kiroho kwa kutumia mafundisho ya Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale kulikuwa hakuna mtu aliyezaliwa mara ya pili. Na ndio maana hapa anasema mstari wa 14, anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Makanisa mangapi leo hii washirika wanashikiliwa kwa vitisho? Na kwenye haya makanisa hawa washirika hawafundishwi kumfanania Kristo. Kumbuka tuliona katika wiki iliyopita kwamba ni katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Anasema simameni imara wala msikubali kunaswa tena chini ya kongo la utumwa. Na tukaona kwamba Torati, mafundisho ya Musa yanarudisha watu kwenye kongo la utumwa. And yet Torati haiwezi ikamfanya huyu mtu mtakatifu amfananie Kristo. Haiwezi. Na kwa maana hiyo basi anasema, okay, wengine wanadhania natania. Ngoja nikuonyeshe kwamba Torati haiwezi. Wengine wanasema nenda kusema hapo nitakuonyesha. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Anasema lakini tuishike kweli. Na kweli kwa wapi? Kwa Yesu Kristo. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Anasema tushike kweli. Kumbuka Bwana Yesu alisema katika Yohana 14:6, mimi ndio njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo truth nani? Kweli nani? Kweli ni Yesu Kristo. Ndio maana katika Yohana 8 mstari wa 31 mpaka 32 Bwana Yesu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa, mkiendelea kukaa katika neno langu, mtaijua kweli. Anasema kwanza, anasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo there is no way huwezi ukaijua kweli kama haujaamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ni impossible.
Na ndio maana watu wamekuwa ni mateka. Siku hizi kuna mafundisho ya ovyo kabisa, ya ovyo kabisa. Sina ugomvi na watumishi, nawapenda watumishi wote, hallelujah, I love you. Lakini nisikilize kitu kimoja. Tukishafika mahali kwenye kanisa tukaanza kufundisha watu kwamba wameibiwa nyota zao, njoo tukurudishie nyota, njoo tukusafishie nyota, una tofauti gani na mganga wa kienyeji? Hivi ustawi wa Mkristo, baraka ya Mkristo, uzima wa Mkristo uko katika nyota ama uko katika Yesu Kristo? Alafu mnafundisha, mnaungaunga mistari, mnaanza kusema oh, unajua hata na Yesu naye alikuwa na nyota yake. Ya, tunajua kuna nyota ilikuwepo. Tunajua pia anasema mimi ni nyota ya alfajiri. Si, baraka haiko kwenye nyota, baraka iko ndani ya Yesu Kristo. Tukianza kufundishana hapa, njoo tukurudishie nyota, nyota yako imeibiwa, nyota yako imetekwa, wewe una tofauti gani na mganga wa kienyeji? Una tofauti gani na wanajimu? Una tofauti gani na yule shehe nani alikuwa kwenye nani hii kwenye TV hapa akitufundisha kuhusu nyota na wanajimu? Una tofauti gani mtumishi? Tofauti tu ni kwamba wewe unatumia jina la Yesu. Si, na hawa ndio watu ambao Bwana Yesu anasema, okay, ngoja nikuonyeshe, anasema lakini inafanya kazi. Nani anakuambia inafanya kazi? Haifanyi kazi hayo mafundisho yako, kinachofanya kazi ni jina la Yesu. Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu. Twende Mathayo 7. Twende Mathayo 7 nikuonyeshe kitu. Hallelujah. Sinazungumza ili kwa upendo. Turudi kwenye misingi ya kile ambacho Bwana Yesu alituitia. Tuachane na hayo mambo mengine yote, hayo mengine yote ni vurugu. Angalia Mathayo 7 mstari wa 21. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Alafu sikia anasema mstari wa 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Anasema tumefanya miujiza kwa jina lako, tumetoa unabii kwa jina lako, tumefukuza pepo kwa jina lako. Anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua. Sasa napenda kwenye lugha ya Kiingereza anasema I never knew you. Kwa maneno mengine, tafsiri nyingine anasema sio kwenye lugha ya Kigiriki anasema I never approved of you, kwamba sikuthibitisha, sikukubaliana na hayo mlikuwa mkiyafanya. Why? Kwa sababu hayo mlikuwa mkiyafanya yalikuwa hayawasaidii watu kumfanania Kristo. Mlikuwa mnafanya ya kwenu ili muingize vipato, kwamba leo hii nyota zimetekwa, njooni tuwarudishie nyota. Na kwa kuwa background ya Kitanzania kwa asilimia kubwa ni ya kishirikina, then it sounds inavutia masikio. Kwa hiyo watu wakawa wanamiminika wanakuja kwenu ili warudishiwe nyota. Alafu unatumia jina la Yesu, mapepo yanalia, yeah. Then watu wanaona inafanya kazi. It's not working. Ili jina la Yesu likitajwa mahali lazima lilete matokeo, lakini haina maana kwamba Bwana Yesu alikuwa anaunga mkono hicho anachokifanya. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi unazunguka ukiwaambia watu njoo tukurudishie nyota, njoo tuvunje madhabahu, njoo tukufanyie ukombozi, acha hiyo kitu. Acha. Acha. Haimsaidii mtu. Okay, ngoja nikupeleke tu kwenye very simple logic. Kufikiri kwa kawaida kabisa. Kama mtu amekuja kwako ama ameenda hospitali kwa daktari na huyu mtu anaumwa tumbo la kuharisha, kama daktari ni mzuri, kabla ya kumwandikia dawa ataanza kudadisi aweze kujua ni mazingira gani huyu mtu anakaa, ili aweze kubaini kitu gani kilisababisha huyu mtu akashikwa na tumbo la kuharisha kabla hajamwandikia Flagyl. You see, otherwise akimwandikia dawa huyu mtu analazwa hospitali labda siku 3, anawekewa drip ya Flagyl, alafu baada hapo tumbo la kuharisha limekoma, amepona, alafu anarudi nyumbani, alafu unakuta kwamba kilichosababisha apate tumbo la kuharisha mazingira yake ni machafu, kwa kuwa alikuwa anakunywa maji machafu. Unadhani rafiki akinywa maji machafu nini kitatokea? Tumbo litaanza kuvuruga tena. Mtamrudisha hospitali, daktari atasema ile dozi niliyoitoa haikuwa nzito vya kutosha. Kwa hiyo safari tunamwekea drip kwa siku 7. Atawekewa drip kwa siku 7. Baada ya siku 7 kweli amepona, anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani anakunywa maji machafu tena. Nini kitatokea? Tumbo la kuharisha tena. Kwa hiyo atakachofanya nini? Mtasema hospitali hii sio nzuri, tumpeleke kwenye hospitali ambayo ni nzuri zaidi, yenye wataalamu wazuri zaidi. Kwa hiyo tena kwenye hospitali nyingine, kama na wao wakiwa ni wapuuzi kama hospitali ya kwanza, wasitafute ni kitu gani kinamsababisha tumbo la kuharisha, nao wakamwandikia dawa tu, then Mtamwandikia dawa, mtampa na madawa ya mwezi mmoja, atakula, atakunywa, atafanya nini, atafanya nini. Baada ya muda akimaliza amepona, alafu anarudia mazingira machafu tena, anaanza kuumwa tena. Naye mtasema na hiyo hospitali ya pili nayo sio nzuri, twende hospitali ya tatu. Je, sivyo ambavyo Wakristo wanafanya leo hii? Wanatoka kanisa moja wanaenda kanisa lingine, wanaenda kanisa lingine. Kwa sababu gani? Wanatafuta ufumbuzi. Sasa shida ni nini? Daktari mzuri angekaa akaongea na huyu mtu, angemdadisi, alafu angejua kwamba mazingira ya nyumbani kwa huyu mtu, maji anayokunywa sio safi na salama, maji anayotumia kupika sio safi na salama, maji anayotumia kuosha vyombo sio safi na salama. Kwa hiyo angemuelimisha huyu mtu atumie maji ambayo ni safi na salama, alafu kisha akampa dawa. Kwa kumuelimisha huyu mtu unakuwa umezuia tatizo lisiingie tena. Ile dawa inaondoa tatizo liloko. Kwa hiyo unapofukuza pepo kwa jina la Yesu unaondoa tatizo liloko, lakini unakuwa hujashughulikia tatizo lilosababisha pepo akaingia in the first place kwa mara ya kwanza. Kwa nini pepo amemuingia huyu mtu? Kwa nini huyu mtu amekwama kwenye maisha? Kwa nini huyu mtu kila kitu anachofanya kinavurugika? Yes, kuna pepo. Huyu pepo aliingiaje? Kilichosababisha huyu pepo akaingia ni nini? Kinachosababisha kazi za huyu mtu zinaharibika ni nini? You see? Kwa hiyo haitoshi tu kufukuza. Si watu wengine wanadhani ni sifa kuangushana tu, kuangushana tu. Hey, power, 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 fire, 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 fire. Zima moto ya nini? See, mwelimishe mtu, fukuza pepo, lakini ukishafukuza pepo mfanye huyu mtu kuwa mwanafunzi. Akiwa mwanafunzi wa Kristo, huyu pepo hawezi kurudi tena. Lakini kama hajawa mwanafunzi wa Kristo hawezi kuwa huru. Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo uhuru unakuja kwa mtu kuijua kweli, na kujua kweli kunakuja kwa mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ndio maana anasema mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji na walimu wanatakiwa waende wakamkamilishe mtakatifu, ili huyu mtakatifu afikiri kama Kristo, azungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kwa lugha nyepesi, akuwe nafika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Swali rafiki, kama mtu anamfanania Kristo, kama anafikiri kama Kristo, anazungumza kama Kristo, anatenda kama Kristo, anatembea na uwepo na upako kama wa Kristo, pepo anamwingiaje? Nuksi inamwingiaje? Anashindwaje kwenye biashara? Anashindwaje kwenye eneo lolote la maisha yake? Anawezaje akaumwa? Ndio maana nawaambiaga watu mimi siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe, alafu anashangaa why? Siwezi kwa sababu nafikiri kama Kristo. Sisemi nimefikia 100%, walau nilishaanza safari. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe uanze safari, ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo, utende kama Kristo, kwa neno lingine kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na muda umetuishia. Okay, rafiki, muda umeisha. Sasa niseme kitu hichi. Usisahau kumwambia mwingine. Kila mmoja wetu akimwambia mwingine anasema each one tell one. Kila mmoja amwambie mmoja. Wewe umesikia, umeijua kweli, mkaribishe na mwingine naye aijue kweli. Mshirikishe mwingine, mshirikishe rafiki yako. Hakikisha unafanya hilo jambo. Kwa hiyo mpigie simu, mtumie SMS, mwambie kuna redio fulani, mueleze redio ambayo unatumia kuisikiliza, mueleze frequency yake ni ipi, na mueleze muda ambao unasema. Mwambie kipindi hewani ni Neema na Kweli. Kuna jamaa mmoja anaitwa Huruma Gadi, ametoka huko milimani, amekuja town, hata kama sijatoka mguuni, analeta vurugu, anatuletea kweli ya Kristo. Mwambie. Lakini pia kama una simu za kupangusha za kisasa, nenda kwenye YouTube channel, andika Mwalimu Huruma Gadi, itakuja channel ya kwetu. Subscribe, na ukisubscribe usahau kubonyeza kengele. Lakini pia usahau kushare na mwingine ukamwambia subscribe. Hamasisha watu. Tunataka watu waijue kweli ya Kristo ili wawe huru. Lakini pia usisahau kwenda kwenye Play Store ukadownload application yetu inaitwa Uzima Time Podcast. Uzima Time Podcast. Na ukienda kwenye iTunes pia utatukuta tuko kule. Pia nao unaweza kudownload. Unaweka kwenye simu yako, mafundisho hayo unayasikia, utayasikia kwa njia ya sauti audio. Na audio zetu zina MB chache sana, ni MB takriban 10 tu, MB 10 tu. Kwa hiyo ukinunua kifurushi chako cha wiki unaweza kusikiliza wiki nzima, na unaweza ukasikiliza, na unaweza ukadownload ukawa nayo, ukarudia kuyasikiliza tena na tena na tena na tena. In fact unaweza ukadownload ukaenda na wenzako ukaanzisha darasa lako mwenyewe hapo mtaani kwenu, ukaanza kufundisha watu, mkaanza kusikiliza, mkaanza kujadili. Siko ananielewa rafiki. Lakini usahau pia kuwakaribisha watu kupitia Facebook, tufuatilie kwenye Facebook, tufuatilie kwenye Instagram, kwenye Twitter. Usisahau kulike. Like pia, ukilike inatusaidia. Kuwa active, usikae tu namna hii, lakini kuwa active. Na mwisho ni kuache na swali. Mwisho ni kuache na swali. Unadhani nini kinatakiwa kifanyike katika kanisa la Tanzania ili mafundisho ya ujanja ujanja yaweze kuondoka? Nini kinatakiwa kifanyike katika kanisa la Tanzania ili mafundisho ya ujanja ujanja yaweze kuondoka? Tushirikishe maoni yako, tunapenda kusikia. Mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.